Zangu Mgumba, uji wangu huu. Jana mimi nilienda shamba. Ghafla tu kufika njiani, kitu kilichonitokea si cha kawaida. Na si kingine, mzimu wa kike ukanipa maagizo nije nikufahamishe wewe kiongozi wa kijiji hiki katika mizimu. Ya kwanza. Ya pili, tudumishe mila na desturi za kijiji hiki inahusiana na mzimu wa Kipera. Umenisisitizia kabisa kama mtawagaidi mtalipata msilolitegemea. Tatu, amenielekeza vile vile mnaposalimiana itabidi mchuchumae. Kwa hiyo wewe ndio unahitajika uwe kiongozi wa mzimu.
Unajua mzee mwenzangu, kitu unachokiongea, la kwanza kabisa, katika kijiji chetu hiki sijawahi kuona mzimu wa kike. La kwanza hilo. La pili, katika maagizo hayo uliopewa kwangu inakuwa ni magumu na wala siyawezi.
Mzimu wa kike upo, nimeuona. Na usibishe. Ninachotaka utekeleze maagizo niliyokuelezea. Ukibisha utapata la kupata.
Ni kwa nini huo mzimu ukutokee wewe, usinitokee mimi muhusika mkuu? Ukaja ukanaweza hayo maneno ulioelezwa.
Ndugu yangu, inategemea, huenda pengine umekutega huu. Nikwambie mimi ubishe upate la kupata.
Sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Na hili swala itabidi nilifanye kazi.
Haswa.
Kwa sababu gani? Ushanifikishia na ushanieleza. Wacha niyafanyie kazi hayo ulioniambia.
Nachokuomba ukubali.
Labda mzee mwenzangu, labda nikwambie kitu kimoja. Hayo yote ulioeleza nimeyapokea na nimeyasikia kwa makini. Wacha nifikirie katika hilo ulionifikishia.
Hakuna cha kufikiria. Nachokuomba ufuate yale ninayokuelezea. Na kama utakaidi, kitakachokukuta shauri yako. Na kama umechaguliwa wewe ndio kiongozi wa mizimu, eh? Tatizo lote linapotokea hapa juu ya matambiko, wewe ndio unahusika. Sasa unapokataa kataa ile, matokeo yake unaweza kutupa matatizo wewe. Na ujumbe nishakufikishia sasa. Hakuna cha kufikiria.
Hamna shida na wala hakuna tabu.
Mkubali?
Nimeshakubali.
Nashukuru.
Hakuna kingine zaidi ya kiko?
Ah, ni hicho tu ndicho kilichonileta hapa, kwa sababu sio kitu cha mchezo. Na usiombe ikutokee kitu kama hicho. Sasa kama tutakuwaje?
Haya mzee mwenzangu.
Haya bana, mimi ngoja niwahi.
Ehe.
Huenda pengine kajiandae jioni niende shamba.
Sawa, hamna shida wala usiwe na tabu.
Mwenda, kaa na wadogo zako na uwaeleze. Endapo utafanikiwa kupata wanaume, basi wanaume hao hakikisha wanakuwa koo moja na wao. Na hata wewe pia ukimpata mwanamke wa kumuoa, mwanamke huyo hakikisha unakuwa naye ukoo mmoja. Umenielewa?
Ndio. Ndio.
Sasa mbona unacheka?
Unajua nafurahi. Yaani kila ninavyozidi kukaa nazidi kupata furaha.
Kwa nini?
Unajua Mbonde nampenda sana. Mbonde ni mwanaume wa maisha yangu. Hakuna mwanaume yoyote anayependa katika kijiji zaidi ya Mbonde.
Na siku yakija kunioa, yani miti yote yani itatikisika. Kaka. Mbona hujarudi na kuni?
Ipo sababu iliyosababisha mimi sikuja na kuni. Fatu, naombeni mnisikilize. Niazimeni masikio yenu pamoja na macho yenu kwa ninachotaka kuongea na ninyi. Mimi ndio kaka yenu. Na mimi ndio mlezi kwenu.
Tunajua.
Tunapaswa kuheshimu mila na desturi za hapa kijijini.
Una nini leo? Mbona unakuja na hizo habari?
Fatu, ushafikia umri wa kuolewa. Mwanaume utakayepata wa kukuoa wewe, hakikisha mizimu yake na mizimu yetu sisi inaendana. Nimekutana na Mzimu Kipela.
Mzimu Kipela?
Ndiyo, Mzimu Kipela. Sio kuyapuuza.
Unajua kaka wewe unanichekesha.
Dafatu.
Dafatu nini?
Sasa kwa nini unapuuza anachokwambia?
Sio kwamba anapuuza. Mimi sitaki kuamini kwamba eti kaka amekutana na mzimu.
Hiyo ndio tatizo lake. Na ndio maana mimi ugomvi na wewe uishi.
Sawa, umekutana na mzimu. Umekutana naye mzimu wa kike, umeongea naye, kakwambia kila kitu. Ila kaka kuna kitu hiki kimoja. Sasa hivi ujue mimi nishakuwa. Na muda wote naweza nikapata mchumba. Saa yoyote. Ila sio unamleta hapa mchumba, unaanza kusema eti oh, ifanane ije imefanya mizimu, isifane mizimu, mimi atanioa.
Fatu, nisikilize. Labda kama mimi sio kakako nitaruhusu hiyo ndoa.
Mwanaume wote mimi nitampata. Tuendane tusiendane, mimi atanioa.
Dafatu. Kaka, mimi nimekuelewa.
Asante sana kwa kunielewa.
Kuhusiana na mizimu nimekuelewa kabisa kaka.
Mzimu wetu Mvule, tumekuja hapa mimi na mwanangu Kidawa na kuomba uweze kumrudisha mwanangu Wandema. Mwaka wa tatu sasa hajafika katika kijiji chake hichi. Anakosa mila na desturi, pia anakosa tambiko la kila mwaka katika hichi kijiji.
Wandema atarudi, ila tambua kuwa Wandema kashaingia katika mila za kishetani.
Ee mkuu uliyetukuka, naomba msaidie dadangu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Kidawa, nakupa kazi moja. Endapo Wandema atarudi, unatakiwa mfunze mila na desturi za hapa kijijini, na atakapokaidi, najua mimi nitafanya nini.
Sawa, tumekuelewa. Kuna lingine zaidi ya hili?